Bado tuko msibani hapa Tabata na moja kati ya watu wa karibu kabisa Haitham Kim ameweza kufika hapa, ni rafiki yake wa muda mrefu sana Nai. Najua ni watu wa karibu sana. Nai, kwanza pole sana kwa msiba.
Pole tu sote.
Okay, sawa. Na tunataka kufahamu pia labda ukaribu wako. Najua watu wengi wanafahamu pia mlikuwa ni washikaji, marafiki. Labda ukaribu wako ulikuwaje na marehemu?
Karibu ulikuwa ni mzuri toka enzi za Ngalawa. Kipindi mimi naanza kuhaso na yeye wanaanza kuhaso Kijitonyama. Kwa hiyo ukaribu ni wa muda mrefu, so yeah.
Mlikutana vipi na marehemu labda?
Tulikutana, tulifahamiana hapo Kijitonyama. Yeah, sababu Kijitonyama pale zamani zizo walikuwa wanakaa watu wengi, wakina Estukizi, wakina watu wengi ambao ni wanaanza maisha maarufu sasa hivi ni wako kwenye peak. So tulikuwa tunakutana pale mtaani and mi namfahamu kwenye mtandao na yeye ananifahamu, basi tukaunga urafiki. Yeah.
Okay. Najua taarifa za kuugua kwa Haitham ni sio ngeni. Watu walianza kuona kwenye mitandao, lakini pia taarifa za msiba zimekuwa ni ghafla sana. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu tu asubuhi na mtu. Labda ulikuwa wapi na nani alikupigia simu?
Nilikuwa msikitini nikakuta miss call za watu wengi. So ndio hivyo nikajiandaa kuelekea kwenye huko, tumetoka huko kwa mama tumekuja huku, japokuwa hatujafika kabisa kwa sababu nanili zilikuwa zinachanganya taarifa, so yani kiukweli tupo hapa.
Labda kwa mtu asimjua Haitham, wewe ni mtu wake wa karibu, najua muda mrefu kama ulivyosema kwamba alikuwa mnakaa kule Kijitonyama. Ungemuelezea kwa namna gani, utamuenzi kwa yapi labda?
Haitham ana roho nzuri sana, ni mcheshi, charming, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Kwa hiyo yani kiukweli ni huzuni, yani ni huzuni sana. Unajua mtu akishakuwa mtu wa watu, alafu hana noma na mtu, alafu amefariki ghafla, binti mdogo, ameacha mtoto mdogo. Yani hata ndoa yake nafikiri hajaifikia hata miaka 30. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunakumbusha tu njia yetu ni moja, tukumbuke kufanya ibada.
Nashukuru sana Nai.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila